Wafanya biashara wa Pemba na wananchi wa Pemba na mashehe wa Pemba wamenituma, wanapata shida wakati wa mwezi wa Ramadhani, tuwatafutie meli japo ndogo ya tani 1000. Tunataka kuleta vitu vya mwezi wa Ramadhani kwa sadaka, tunashindwa. Meli zilizopo hazitutoshi. Abiria hatuna shida ya meli wala wa ndege. Alhamdulillah, wanajitahidi Bakhresa na Ikrama wanajitahidi na ndege zote. Lakini mheshimiwa, mimi sipati usingizi, mizigo ya Ramadhani mpaka leo haijaja hapa. Na mimi kama sikuja, baada ya watu kuniombea dua wataniapiza. Kwa nini hajaleta sadaka yetu? Kwa nini hajaleta zaka yetu? Nitabeba dhima kwa Mungu. Mchele upo, umefika, alhamdulillah, umefika jana Pemba, containers zimefika kutoka direct India. Lakini vitu vingine mpaka vipite Zanzibar. Kwa hivyo haya maombi wamenipa special.
Limetolewa ombi hapa kupitia kwa Bwana Said Bopa. Anasema kuna shida ya usafiri wa mizigo kuja Pemba. Na mimi najua hilo. Bahati nzuri niliiagiza shirika letu la meli Zanzibar kwamba tusiachie sekta binafsi peke yake katika kutoa huduma za usafiri, kwa sababu sekta binafsi inapoamua kupandisha bei tutashindwa kukabiliana nalo kama na sisi kama serikali hatuna ushindani. Kwa hivyo tukakubaliana serikalini tununue meli za serikali. Tukafanya kwanza kazi ya kuitengeneza meli ya MV Mapinduzi, imeshapona alhamdulillah. Katika siku za karibuni hivi itaanza safari za Unguja kuja Pemba.